LATRA kama mamlaka ambayo inasimamia usafiri ardhini pia inawajibika kwa masuala ya usalama wa wasafirishaji na abiria wanaosafiri. Kwa kufanya hivyo, tumekuwa na wajibu mkubwa sana wa kutoa elimu katika vituo vya mabasi, vituo vikubwa na vidogo. Mathalan pale Moshi stendi huwa tunatoa elimu, tunahakikisha kwamba abiria kabla gari lijaondoka wanavaa barakoa, na pia kuna vyombo vimewekwa kwa ajili ya kunawa mikono. Yote hizi ni jitihada za kujaribu kuangalia usalama wa afya. Sasa changamoto kubwa ambayo ipo, unajua kumwelimisha mtu ni kitu cha muda mrefu. Tumefanya hatua nyingi. Baada ya kufanya elimu, tukaanza hadi kusimamisha magari, tunashusha abiria waliosimama, tukaenda mbali zaidi mpaka kuwaadhibu wale ambao wanasimamia magari kwamba kwa nini mnaweza bado mkaendelea kutoa huduma ambayo inazidi kiwango, kwa sababu hii ni kwa mujibu wa taratibu. Gari linatakiwa lipakie abiria sawa na uwezo ambao gari hilo linao kwa utaratibu uliopo kwenye kadi ya gari husika. Kwa hiyo tumeendelea na utoaji wa elimu na tunaendelea. Hiyo ndo changamoto kubwa. Elimu ni changamoto kubwa kwa sababu pale stendi utasimamia, umemvalisha mtu barakoa, umemsimamia, amevaa, lakini gari ikitoka hujui anavaa au anaendelea kuwa nayo. Kwa hiyo tunazidi kutoa elimu kwa wasafirishaji, tunazidi kutoa elimu kwa watu wanaosafiri kwa sababu ni kwa faida yao wenyewe, lakini ya watu wote pia. Kulinda afya, kuzingatia kanuni za afya, kunawa mikono, kuvaa barakoa kila wakati na kuepuka mikusanyiko ambayo haina ulazima. Unakuta watu hata wanapokuja maofisini, badala labda aje mtu mmoja, wanakuja watu wengi kwa swala moja. Tuna encourage kwamba watu waje mmoja mmoja, waje watu wachache, lakini ambao pia wanazingatia kanuni za afya. Onyo ambalo tunawapa ni kwa mujibu wa sheria kwamba kama hawatazingatia taratibu, sheria ipo wazi kabisa, watu wataadhibiwa kwa mujibu wa sheria. Lakini tungeshauri kwamba hii waipate katika ukilindi wa umuhimu kabla hata ya sheria. Yaani wasifanye hivi tu kwa ajili ya sheria, waangalie familia zao, waangalie afya zao wenyewe, kwa sababu sheria itakuadhibu, lakini madhara utayapata wewe na nyumbani kwako na familia yako. Kwa hiyo ni bora kwanza watu wangejipenda wenyewe, wajali afya zao wenyewe hata kabla ya kuiogopa sheria, japokuwa sheria zipo na zinafanya kazi.
Tuko katika operation maalum ya usalama barabarani kudhibiti watumiaji wa barabara ambao hawafuati sheria za usalama barabarani. Niwatake madereva bodaboda ambao hawavai kofia ngumu kupakia abiria zaidi ya mmoja kwa jina maarufu mishikaki, wafuate sheria na waache hiyo tabia. Operation hii ni endelevu, tutachukua hatua kwa yeyote anayevunja taratibu za usalama barabarani. Sisi jeshi la polisi, baada ya kupokea maelekezo kutoka kwa afande wetu IGP, tumejipanga kwa sababu kila wilaya kuna DTO, kuna OCD, kuna viongozi mbalimbali. Kwa hiyo tumeanza na hiyo elimu, lakini yeyote yule ambaye atavunja sheria atakamatwa, kwa sababu kumbuka kwamba mkoa wetu una miingiliano ya nchi jirani. Kwa hiyo operation hii ndani ya mwezi mmoja tuhakikishe kwamba tunakamata yeyote yule anayevunja sheria na kutokuwa na utii wa sheria.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.